Okay, naitwa Kevin Kagambo na tuko hapa Magomeni, usalama ulipo msiba wa msanii mfalme wa Crunk Tanzania. Tunamzungumzia Ilunga Khalfan maarufu CPWAA. Na hapa msibani ndo tumefika, watu wanaandaandaa kwa ajili ya mazishi na nini, lakini hapa tuko na mmoja wa mwanafamilia wa CPWAA na ingekuwa vizuri kama atajitambulisha mwenyewe na kutuelezea mipango ya hapa ikoje. Bro, mambo vipi?
Poa poa.
Ningependa kwanza ujitambulishe jina na uniambie wewe ni nani kwa CPWAA.
Okay, mi naitwa Murad Omar Hamisi, ni mdogo wake na marehemu.
Okay, mdogo wake kwa vipi?
Baba zetu ni ndugu, mkubwa na mdogo.
Kwa hiyo ni mtoto wa babake mkubwa au ni mtoto wa babake mdogo?
Mimi ni mtoto wa babake mdogo.
Mdogo, okay. Taarifa ya wewe ya msiba ya kifo cha CPWAA wewe umepata lini, saa ngapi?
Nilikuwa hospitali.
Okay.
Yeah, mpaka jana jioni. Nimeondoka nimemwacha pale, ingawa hali yake kidogo haikuwa nzuri. Ilipofika saa 9 usiku, kwa sababu nina utaratibu wa kwenda pale, kishafika saa 9 najiandaa mpaka 9:30 natoka naenda hospitali. Nilipofika mida hiyo ndo akawa amefariki bahati mbaya.
Okay. Na unaposema ulikuwa na utaratibu wa kwenda pale, maana yake alikuwa amelazwa. Ni amelazwa kwa muda gani na shida kabisa ilikuwa ni nini?
Amelazwa tangu Jumatano. Yeah, lakini ameanza kuumwa kama wiki 2 zilizopita.
Okay.
Lakini Jumatano ndo kidogo hali ikabadilika, ikabidi tumpeleke Muhimbili. Yeah.
Kikubwa hasa ni nini kilichokuwa kinamsumbua?
Pneumonia. Pneumonia ndo ilikuwa inamsumbua.
Okay. Sawa. Na kwa hiyo kama familia mmeshapanga mazishi yatakuwa lini, saa ngapi, wapi?
Kama familia tumepanga mazishi yatakuwa leo. Tutampumzisha marehemu makaburi ya Mwenye Mkuu Magomeni saa 10 jioni ya leo. Yeah.
Okay. Na CPWAA wazazi wake wote wawili wapo?
Yeah, wapo. Baba yupo, mama yupo. Yeah.
Basi poa, ni siku nani sana kwa sababu mpo kwenye wakati mzito, lakini pole.
Shukran sana. Shukran.
Poa, asante. So kama ulivyomsikia Murad kwamba CPWAA atazikwa leo saa 10 za jioni alasiri, I mean atazikwa saa 10 alasiri. Taarifa nyingine tutaendelea kuzipata hapa hapa MCL Digital.